Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, karibu sana kwenye kijiwe chako pendwa, kijiwe cha burudani. Ni wakati mwingine tena tumekutana na moja ya watu wakubwa sana kwa sasa kwenye entertainment industry, tukasema namna hiyo, na ni Hamisi by the way. Hamisi amekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii kwa muda mrefu sasa, toka BSS imeanza mpaka imeisha, lakini bado anazidi kutrend kila kona. Vitu vingi tunafahamu kuhusiana na yeye kuanzia kwenye BSS na kuendelea, lakini hatufahamu background yake na vitu vyake vya nyuma. Niko na Hamisi, tutafahamu vitu vingi sana kutoka kwake. Hii ni Mwendokasi TV na ninaitwa John Monga. Hamisi, nakuaje?
Poa poa.
Mzee, kwanza hongera, nimeona kazi yako kwenye YouTube by the way. Sijui kama ni YouTube yako au ni mtu mwingine, lakini kazi yako nimeiona na nimetumiwa na watu wengi sana kwenye WhatsApp. Kazi ile ya muziki ni nzuri sana.
Asante.
Hamisi, tumekufahamu kupitia BSS na watu wengi wamekufahamu kupitia BSS, lakini watu hawafahamu maisha yako kutokea kwenye BSS kurudi nyuma. Yaani tunakufahamu Hamisi wa BSS kwenda mbele. Maisha yako ya nyuma, yale maisha yako uko shule, maisha yako unafanya vitu vingine tofauti na muziki, yalikuwa unaweza kutusimulia kidogo, ukatupa background yako kidogo, yani kabla hata hujaanza muziki, maisha yako na familia yako mpaka kuja kuwa Hamisi wa BSS.
Kwa kwanza asante kwa nafasi hii Mwendokasi TV. Lakini mimi maisha yangu ni maisha kama watu wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wamezaliwa na wamekulia, kwa sababu ni hivyo. Lakini kabla BSS alikuwa tu Hamisi na ambaye mpaka sasa hivi yupo. Kwa hiyo sijabadilika kitu, sijaongezeka kitu. Hivyo.
Hamisi, labda kwa kifupi nataka unikumbushie, kuna watu labda wamesoma na akiwa huko mtaani anasema bwana nimesoma na Hamisi, wanambishia hujasoma na Hamisi. Shule uliyosoma shule ya msingi mpaka unakuja kufika sekondari, makuzi uliokuzwa na wazazi ni makuzi ya namna gani pia?
Ya dini.
Oh, ya shule umesoma shule gani labda?
Raha leo.
Shule ya msingi hiyo. Sekondari?
Tungi.
Tungi iko sehemu gani?
Kigamboni hapa hapa, zote zipo Kigamboni.
Wewe ni mtu wa Kigamboni au labda mlihamishiwa hapa na wazazi wenu, ile harakati za kutafuta maisha wazazi wakahamia hapa?
Ni harakati za kutafuta maisha, mimi sikuzaliwa huko.
Wapi umezaliwa nyumbani kabisa?
Mkoani.
Sehemu gani?
Kusini.
Kusini, tunasema kusini Mtwara.
Hapana, kwetu si Lindi, sio Mtwara.
Okay, Lindi. Kutoka kwenye maisha yale ya kawaida mpaka Hamisi kuja kuimba, uligunduaje kile kipaji chako kwamba mimi Hamisi nina uwezo wa kuimba, nikafanya kitu watu wakaweza kukikubali?
Naweza tukasema mimi chanzo cha kugundua kipaji changu ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo alinifumbua hivyo na kujua kwamba mimi najua, lakini nawashukuru KCC kwa sababu wao wananifundisha muziki na Mr. Koba na watu wengine ambao kwa namna moja ama nyingine ama walihusika kunifundisha, ni hivyo.
Oh, yeah. Uligundua labda una uwezo wa kuimba ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Sijui ile kwa sababu nilikuwa naimba imba tangu mtoto mtoto, kabla kujifunza gita nilikuwa naimba imba imba, lakini nimekuja kugundua mimi najua kuimba baada ya kwenda BSS na kufanikisha pale, basi nikajua kwamba mimi kweli naweza kuimba.
Kwa tetesi nilizosikia sikia ni kwamba Hamisi ni mtu star sana Kigamboni, kwa sababu ulikuwa unakaa sehemu labda unawaimbia washikaji wawili watatu, na unajua kuna ile unakaa na wana wanakukubali kinoma. Sasa ile kujitambua kwamba mimi nina uwezo wa kuimba, nikaamua kumove kwenda BSS. Ulikuwa una umri gani? Ndio ninachomaanisha, ule umri mdogo uliokuwa nao mpaka kuja kusema natakiwa nianze kuimba na nikashiriki mashindano.
Mimi nimekuwa kwenye mazingira ya dini, lakini kwa katika mazingira ya dini kumetokana na familia yangu, lakini kitu kikubwa ni kwamba muziki tu nilikuwa naupenda upenda mpaka nikaacha madrasa, nikawa katazwa hivi, sorry. Ndio hivyo tu nikaja kuigundua. Ndio maana hata siku nenda BSS mimi sikuenda kushiriki. Ni
Oh, yeah. BSS umesema ulikuwa hujaenda kushiriki. Ulikuwa umeenda kufanya nini BSS na mpaka ukajikuta umeingia kwenye mashindano?
rafiki zangu wao ambao tuko nao hapa KCC, wao wanafahamu kuimba, ambao wamenizidi kwenye kujifunza muziki, wao ni wakubwa, wamejifunza muziki kabla. Akasema dogo, njoo tushabikie, njoo tuangalie. Kwa hiyo mimi nilienda kwenda kuangalia mablaza hivi wanavyofanya, nikushabikia basi. Lakini nimefika kule wao wakaniambia no, anza bwana, unaweza kufanya fanya hivi. Kwa hiyo ni hivyo.
Oh, yeah. Baada ya kujaribu, na hatuwezi tukasema kujaribu kwa sababu umejaribu na umeweza. Baada ya kushiriki kupata nafasi ya kuingia kwenye BSS, ulijisikiaje? Na kwa sababu umetoa tu vipande viwili vitatu watu wakakupokea vizuri sana, na kumbuka mpaka baadhi ya wasanii wakawa wanashare baadhi ya video zako ambazo kwa unaimba. Ulikuwa unajisikiaje kipindi kile na ulikuwa unaipokeaje ile wasanii wakubwa wanavyokuonyesha respect na kusambaza vitu unavyovifanya?
Cha kwanza nilimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye kwa namna moja ama nyingine yeye ndo alitaka hivi, lakini pia nilifurahi kwa sababu sikutegemea. Wakati mtu anapata kitu ambacho hujakitegemea unakuwa na furaha ama unakuwa na huzuni zaidi. Kwa hiyo nilifurahi hivyo.
Hamisi, unasema ulifurahi, na sisi tulifurahi pia kwa sababu kijana mwenzetu anapo move on na kufanya vitu vikubwa inakuwa ni tunakuwa proud sisi wenyewe kama vijana na wenye umri mdogo pia tunaona vitu vikubwa vinafanya na watu wadogo. Umri wako na vitu vikubwa ulivyokuwa unafanya, changamoto gani ulikuwa unazipata toka umekuwa star?
Changamoto bwana nazozipata, cha kwanza ni watu kutokuongelea vizuri. Kila mtu anakutafsiri anavyojua, mtu mwingine anakutumia matusi. Kama kwenye Insta unaweza kuposti kitu, na kutukana, wengine wanasema hivi, wengine wanakupigia simu marafiki wale wa karibu, wanaanza kusema siku hizi umekuwa star, siku hizi umekuwa hivyo, unalinga bwana, hata utukumbuki.
Nalinga.
Lakini sio kwamba unakuwa hutaki kuwakumbuka. Unakuwa tuna vitu vingi. Kama sasa hivi labda nafanya interview hapa, mtu anaweza kupigia simu usipokee kuona kama anamdharau.
Usipokee.
Pia inakuwa changamoto kwa sababu huwezi kwenda kama huwezi kuwa unazula zula kama zamani ndio kila mtu. Kwa hiyo watu wanakuchukulia tofauti, kumbe mwenyewe uko tofauti. Ni hivyo.
Oh, yeah. Umeshakuwa star and of course wanasemaga wanawake wengi wanapenda mtu ambaye yuko fame sana. Labda ukiwa una maarufu wa kitu chochote kile, wanawake wanakuwa wengi sana. Vipi?
Ni kweli, ujue watu wengi kweli, wanawake wengi hivyo kwenye message wanakutumia, wengine hata namba huzijui. Anakuambia sijui mimi nakupenda, sijui hivi. Sasa vile sio vizuri, wanakosea.
Hamisi, umri wako ni mdogo, yani hata tukisema tutubishe tu, lakini umri wako ni mdogo. Vitu kama hivyo kupambana navyo bado unaweza nikasema inakuwa ni changamoto kidogo. Kuna watu ambao wanakupa counseling, wanakushauri Hamisi fanya hivi na hivi, wanawake wapo.
Ni kweli. Kama mfano hapa naweza kuzungumzia si hapa kwetu KCC hapa Gamboni Community Center, ni wanatufundisha sanaa, lakini pia walimu wetu wanatufundisha. Kama ndugu yangu Shadafa, yeye ni rais wa hapa wanafunzi, Frenki na watu wengine ambao wao wanatushauri kwenye vikao, wanatuita bwana, kwa sababu mimi pia ni mdogo zaidi ya watu wengi sana. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine wao ndo mpaka leo wanifanya mimi nasimama na kwa hivi, na Mwenyezi Mungu pia.
Oh, yeah. Haya, Hamisi, umeenda umeshiriki, changamoto zinatokea na position ushaipata, umepata fame kubwa sana. Una mpango gani na umaarufu uliopata na watu wameshakuamini na unaweza ukatoa kazi watu wakaipokea vizuri? Una mpango gani na umaarufu ulionao saizi?
Kwanza mimi ninachokihitaji kwa watu nipate mtu ambaye atakayenishika mkono, unaona? Mtu atakayeniongoza kwenye sanaa, kwa sababu leo hii mimi naachia ngoma na nafanya vyovyote, lakini mimi sijui chochote, yani chochote. Yani sijui chochote. Yani mpaka sasa hivi, yani hata sijui hiyo, sijui mtu unalipwaje YouTube, sijui unafanyaje, sijui unafanyaje, sijui unafanyaje mashow. Kwa hiyo mimi tu kitu kikubwa tu, watu nimepata umaarufu lakini katika umri mdogo ambao bado sijawa na akili timamu. Kwa hiyo kama watu wa kunishika mkono wanatokea itakuwa fresh sana.
Oh, yeah. Ngoma umeitoa na nimeiona, of course ngoma yako ni nzuri na watu wameisupport, wamepokea vizuri, lakini kuna baadhi ya watu wakawa wanasema Hamisi kuna watu wanaomsimamia mpaka aweze kufanya kideo, kuna kamera zinahitajika, kuna watu wanahitajika, of course kuna watu wameonekana mle ndani. Nani yuko nyuma ya ile video ambayo alisimamia kila kitu?
Hamna, ni blaza wangu ambaye producer Momba ananisaidia hivyo, na mshikaji anaitwa Otieno. Kwani niliwaomba tuka director wa ile video ni yeye niliwaomba, lakini KCC pia wamenisaidia kwa namna moja ama nyingine, lakini sio kwamba yani hamna mtu ile permanent ambaye labda ndo management hivi, hamna kwa kweli.
Oh, yeah. Katika mashindano ulikuwa unashiriki, of course kulikuwa kuna maproducer, namaanisha Master J ni mwandaji mzuri wa muziki na ni mwandaji mkongwe kabisa ambaye anafahamu muziki. Kuna Lady Jaydee ambaye ni msanii ambaye anafahamu muziki vizuri na yupo kwenye game almost kama miaka 20. Lakini ukirudi kwa Madam Lita ni mtu ambaye anasimamia vitu karibu vyote kwenye muziki. Kuna baadhi ya watu hatuwajui, lakini ashawasimamia na kuwafikisha sehemu fulani. Pia kuna Dully Sykes ni producer. Haukushawishika labda kuwaomba, jamani naombeni mnishike mkono mnisaidie niweze kumove, kwa sababu ameshakupa umaarufu wenyewe? Kusimamia kazi hujajaribu kuwaomba?
Tunawaomba na wengine ambao walishiriki, lakini kwa mimi binafsi najaribu kuwaomba mara kwa mara, lakini wao huwa wanakuwa na mambo mengi, kwa hiyo hawezi kunijibu kwa wakati huo huo ambao mimi nahitaji. Kwa hiyo sijui, lakini kama watanisaidia nitashukuru sana, lakini pia wasiponisaidia basi itakuwa sio riziki yangu, ni hivyo.
Oh, yeah. Lakini ni nafasi pia kubwa alikuwa amekupatia. By the way, Hamisi, baada ya kuwa umetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, zilivuma tetesi kwamba ni moja ya watu ambao watakuwepo kwenye kundi la Harmonize Konde Boy, na kuna kitu ambacho kilinifanya Nikatamani pia kukutana na wewe. Kuna watu wengi walikuwa wanakufuatilia lakini walikuwa hawajabaini kitu kimoja. Mimi siku ambayo Harmonize anazindua ile ngoma ya Uno nilikuwepo. Na kupata zile t-shirt kwanza ilikuwa ni shughuli. Lakini wewe ni mmoja wa watu ambao walikuwa wamevaa zile t-shirt za Uno. Connection ya Hamisi mpaka kuja kupata t-shirt ya Uno, na baadhi ya watu ndio wakaanza kuguess kwamba unaweza ukawa na Harmonize Konde Boy. Ilikuwaje mpaka ukapata t-shirt kwanza?
T-shirt bwana ni tunasema ni vitu tu ambavyo vinaweza vikapatikana mahala popote. Lakini kitu kikubwa, kuna namna moja ama nyingine mimi niliipata tu ile t-shirt, lakini namshukuru yeye Harmonize kwa mchango wake mkubwa sana kwangu na hivyo anavyovifanya mbele yangu. Kwa hiyo namshukuru kwa namna moja ama nyingine. Hata asiponisaidia mimi basi atasaidia hata watu wengine.
Umesema hivyo wanavyofanya mbele yako kwamba kuna something inakuja sisi hatufahamu au?
Kwa sababu ujue mimi ni mkweli mkweli, sijui kwa nini, lakini sijui, yani kama kuna kitu yeye anaamua anakileta kwangu mimi, mimi nitakipokea, lakini hata asipokileta kwangu mimi basi huenda kuna wengine pia atawapelekea. Lakini pia tu kama tu yani kabla Harmonize akatokea mtu akanishika mkono, basi itakuwa sawa, kwa sababu tunaamini yani lengo ni kufanikiwa na lengo sio kutokufanikiwa.
By the way, Harmonize aliposti kwamba wewe ni mmoja wa watu ambao watakuwepo Konde Gang. Ni kweli?
Ni kweli kama itatokea, lakini inaweza siwe kweli kama haitotokea.
Mpaka kukuposti inamaanisha ni kitu ambacho kipo.
Sawa, inawezekana. Ujue tunaweza tukatarajia kitu na kisiwe, kwa sababu kama watu wanavyosema kila kitu kinakuwa na mapokeo tofauti. Inawezekana kawa ndio ama sio. Kwa hiyo ni hivyo.
Tuliona sisi kupitia Instagram aliposti Harmonize mwenyewe kwamba wanahitaji kujoin kwenye Konde Gang. Labda kuna mawasiliano yoyote ambayo mlifanya na management ya Konde Gang, labda walikutafuta wakakupigia simu kuongea kwamba kuna chochote ambacho mnaweza mkafanya pamoja ukajoin kwenye timu yao?
Ni kweli kwa sababu sasa hivi wao wana mambo mengi, hawajapata wakati wa kutulia na kuzungumza na mimi, lakini watu ambao wananipigia simu na mimi huwa nawapigia simu mara kwa mara. Tunazungumza namna moja ama nyingine, lakini kunisaini bado hawajanisaini, lakini muda wote wanaweza kunisaini. Lakini pia kabla hawajanisaini mtu mwingine pia anaweza akatokea tukafanya kazi, kwa sababu tusitegemee tu kumoja, naweza tukafeli huko afu tukashangaa bado tunarudi kwenye maisha yale yale. Ni
Amna labda watu wenye pesa zao wamekucheck this time kwamba Hamisi tunahitaji tukusimamie, uko tayari au ndo haujajaribu kuwasiliana nao hata kuwaomba baadhi ya watu?
tunajaribu, lakini kila mtu huwa na mapokeo yake. Kikubwa tu watokee kama watatokea, lakini ni hivyo tu.
Oh, yeah. Okay. Kwenye swala la management pia unatakiwa uwe makini sana kwa sababu ni baadaye inaweza kaja kukukosi. Ni mdogo pia na vitu vingi ni vikubwa ambavyo huvijui. Ni ushauri wangu pia. By the way, Hamisi, tumeona video yako imekuwa kubwa sana. Moja ya kipande cha video ambacho ulikuwa umekiposti kwenye Instagram ni kipande cha video ambacho ulikuwa unaimba kwamba umepata zero. Kwanza kuhusiana na masuala ya elimu, tunaomba utuambie ni kweli ulipata zero au ilikuwa tu ni kutufurahisha sisi wananchi ambao tunakufuatilia?
Siwezi kusema ni nini, lakini siri ya mtu ipo kwenye moyo wa mtu, lakini majibu huwa yanakuwa hadharani. Kwa hiyo ni hivyo ilivyotokea.
Yani hao, yani ni hivyo ilivyotokea kivipi?
Ni hivyo 0-0 nimepata yai.
Oe. Pole sana. By the way, nini ikakupa motive mpaka ukapata zile nguvu kakao, unapiga gitaa vizuri, unatia na vocal lako tamu, unaimba zero?
Ujue ile siku ilikuwa ni tupo nyumbani na washikaji, kama kuna mshikaji pale. Yaani nilikuwa napiga gita, ile idea ilikuwa ni ya zero, nilikuwa naimba imba tu sijui karibu mwasibu ndani ya moyo wangu. Sasa nimeenda ndani kuchukua maji, nimerudi napiga gita na karibu, sio majibu. Nikasema acha niimbe majibu. Ndio idea kaja pale pale ya zero. Kwa hiyo ni idea nzuri ambayo watu wengi wameipenda kwa namna moja ama nyingine, lakini ni sio official nyimbo, lakini watu wanaweza kutafsiri tofauti, lakini kwamba inaonyesha jinsi gani hata kama mtu kifeli shule ama kwenye vitu vingine, tuna uwezo bado wa kupambana. Ndio maana nikasema yani mama, baba mwambie bibi, mama mwambie mjomba, waandae mashamba narudi kijijini kulima. Kwa maana yake kwamba tunaweza tukaangalia kufeli shule sio kufeli maisha, kwa sababu kuna watu ambao leo walifeli labda shule, lakini leo ni watu wakubwa Tanzania hata duniani kote. Ni hivyo.
Oe. Lakini baada ya kuposti kile kipande, mimi ninapenda sana kusoma comments za watu. Nilipita kwenye comments za watu, watu wakasema kwamba kipindi Hamisi yuko kwenye BSS ndio kipindi ambacho alikuwa yuko kwenye harakati za kuingia kwenye mtihani wa form 4, na wakasema huenda BSS ndio kitu ambacho kilisababisha mpaka akapotea kwenye line. Unasemaje kwanza kuhusu hilo?
Hapana, siwezi kuisingizia BSS. Ujue Kama akili yangu ilinisaliti darasani siku ya mtihani, kwa hiyo sishangae hata demu akikusaliti. Ni hivyo, kwa sababu siwezi kuizungumzia BSS kwa kuwa ujue kama wa mwisho ni wa mwisho tu, huwezi kuwa wa kwanza. Yaani siku ya mtihani haiwezi kuwa na eti ndio miujiza tokee. Ni hivyo.
Lakini darasani uwezo wako ulikuwa uko safi tu.
Sijui. Sijui.
Okay, Hamisi, plani zako labda za mwaka huu, mwaka 2020, of course tumeshaona umetutolea kipande cha nyimbo, plani ambazo wewe mwenyewe una plani wewe kama wewe, mbali na kutegemea mtu mwingine, sijui management, wewe na washikaji ambao mnasapotiana, mna plani gani kwa sasa?
Plani tunaweza tukasema tunaweza tukaziweka, lakini plani zinaweza zisifanikiwe kwa sababu unaopanga naye Mungu anapanga. Lakini kikubwa ni kwamba ujue najitahidi kwa sasa hivi nifanye kitu ambacho watu watakipenda, kwa sababu kwa mfano sijui, lakini kwa mfano watu wanasema Hamisi sisi usingetoa nyimbo, wengine wanasema umetoa vibaya, ufanyaje, ungesubiri labda Konde Gang wakusajili, ungesubiri labda WCB, ungesubiri The Mafia sijui na nani. Lakini siku zote mtu amsaidii mtu ambaye hana juhudi. Kwa hiyo kuna namna moja nilifanya nyimbo yangu, enda watu ikahamasisha pia kunisaidia zaidi. Kwa hiyo plani tofauti na management ni kwamba tu mimi mwenyewe kujipush, ingawa sina kitu, lakini watu kwa namna moja ama nyingine nitoe chochote ili nijipush mwenyewe kwanza kabla ya kusaidiwa na watu.
Watu wanahitaji kusaidia. Let's say wamekuja Konde Gang, amekuja Kings Music, amekuja hapa WCB. Kundi gani ambalo uko tayari mwenyewe unatamani kujiunga nalo kati ya hayo matatu?
Yote kwanza ni makundi mazuri, alafu pia ni makundi yenye watu wazito. Kwa hiyo mimi ninachokisema, yeyote atakayekuwa wa kwanza kwangu ndiye nitakayekuwa pia wa kwanza, lakini pia yeyote atakayekuwa na makubaliano na maridhiano mazuri na mimi, basi ndiye nitakayefanya naye kazi, kwa sababu hatuwezi leo hii nikasema naenda kundi fulani wakati unaliona dhahiri kundi hili lina hivi ama kundi hili limefanya hivi au kundi hili limefanya hivi. Kwa hiyo katika matatu hayo, hata zaidi ya hayo matatu, kwa yoyote, hata mtu binafsi ambaye atakayetokea, basi mimi sawa nitaridhiana naye, kwa sababu tunaamini kwamba yani kila mtu anafanya kitu ili afanikiwe. Hakuna mtu anafanya kitu ili asifanikiwe. Kwa hiyo mimi kwa kweli hata angetokea makundi 10, sina pa kwenda hata moja, ila yeyote atakayekuwa wa kwanza katika makundi hayo na kuwa sahihi kwangu, basi ndio nitakayefanya kazi.
Oh, yeah.
Ni hivyo.
Kwani Hamisi unamfuatilia sana nani kwenye muziki?
Mimi nafuatilia watu wote.
Msanii gani ambaye ukikaa most of the time unamsikiliza?
Kwa kweli sijui nani, lakini nawasikiliza wasanii wengi. Napenda kuwasikiliza wasanii ambao wanaimba kama mimi.
Kama yani kama sampuli zipi unaweza ukataja mwenyewe?
Kama mimi ninavyoimba. Watu wanaimba kama mimi ni hao wanaimba kama mimi. Si vocal yangu mimi unaisikia ninavyoimba.
Okay. Vocal lako nalisikia na ni zuri na ndio limefanya mpaka tukutafute, kwa sababu ni vocal ndio limefanya tukutafute. Sasa kuna watu ambao wanaimba kama wewe, unawafahamu na unawasikiliza kina nani?
Ujue sawa, asante. Lakini mimi naamini kama unakuwa unasikiza vizuri sauti yangu, kuna wasanii fulani fulani kama zinaendana nazo. Kwa hiyo ni hivyo.
Sasa wewe mwenyewe unawafahamu, kwa sababu mimi sio mtaalamu wa muziki by the way. Mimi labda ukiniambia nitaje watu ambao wana vocal naendana endana na mimi, kwa sababu ni mtangazaji nitakwambia. Sasa wewe msanii na wewe unaweza ukaniambia.
Cha kwanza mimi nashukuru kwa nafasi hii, lakini mimi namsikiliza ama nampenda kila msanii anofanya vizuri katika sanaa. Yaani leo hii tuna wasanii wengi Tanzania ambao mimi nawasikiliza, hata wengine wasanii wa zamani, lakini mimi nawasikiliza sana kina Mbaraka Mwinshehe, marehemu Kilwa Jazz wale, sio Tabora Jazz, Msondo nawasikiliza, lakini pia nawasikiliza watu wengine. Ndio maana hata ukiangalia maisha yangu ya BSS, au muziki ulikuwa unaupiga mimi muziki wa zamani zamani. So ni watu ambao nawasikiliza kuliko vijana wa sasa hivi.
Yeah. Au kwa sababu wale kutrain zile gitaa ni mzee mzee.
Ndio, na yeye pia alinifundisha nyimbo hizo, lakini nawapenda wasanii wote wanaoimba vizuri na wanaoandika kama mimi.
Wewe unahisi nani ambaye anaandika kama wewe? Mikato yako.
Sijui, lakini ukisikiza nyimbo yangu ile ninavyoimba utasikiza kuna mtu ambaye anaandika kama mimi.
Sasa ndio unaweza ukanipa dodoso kidogo ili niweze nikakae ni compare kidogo, naona hapa huyu hapa Hamisi kabisa, Hamisi kabisa.
Hamna, ni wote tu wanaandika kama mimi.
Acha, wewe huwezi ukafanana, wewe unaandika kama ni kimbisho. Kuna watu ambao unafanana nao. By the way, Hamisi, unajaribu kukwepa swali langu. Unataka uruke. Kweli hamna mtu ambaye unahisi unafanana naye kabisa?
Kwenye kuimba? Mimi sifanani na mtu. Hakuna.
Lakini ambaye ana ile miondoko yako ile.
Wapo.
Yaani kabisa ukikaa unamsikiza sema Hamisi huyu, Hamisi huyu, huyu Hamisi bwana.
Wapo.
Kama
Wengi.
mimi nakuanzia na mmoja. Tukisema Aslay afu yani ongeza mwingine.
Lava Lava.
Lava Lava huyo huyo tu. Au kwa sababu naye wa madrasa?
Lava Lava labda Mbosso, labda nani mwingine na wasanii wengine, kwa sababu wao mziki wanaimba wao ni mziki fulani wanaita Subai Buda.
By Buda.
Ni mziki fulani wa madrasa madrasa kusikiza. Mimi hivyo kwangu sijui kwa sababu tu wa madrasa. Lakini nikimsikiza Aslay, yani anamopita Aslay muda mwingine sijui ndo kama yani yeye ni mwalimu wangu, kwa ufupi ni mwalimu wangu.
Aslay.
Aslay ni mwalimu wangu na wasanii wote ambao wamefanikiwa ni walimu wangu, kwa sababu mimi leo hii najifunza kutokana na wao, kwa sababu wao washanitangulia kwenye sanaa. Kwa hiyo namsikiza, huyu kakiimba hichi, nikimsikiza huyu kakiimba hichi, nikivichanganya vyote najifunza kitu. Kwa hiyo yeah.
Oh yeah. Ni mtumiaji wa Instagram na Instagram yako saizi naona ile ndio ile yenye 10K.
Hapana. Instagram yangu mimi ujue watu wanakosea sana, yani sio sababu gani, lakini watu wanakosea sana. Mimi akaunti yangu ni ile ya Hamisi mwisho S underscore 4 official 01 kama 14K.5.
Una followers wangapi? Nimekutana na Hamisi kibao, yani miaga nashindwa hata kutambua ni Hamisi ipi, Hamisi ipi, Hamisi ipi, Hamisi ipi.
Wanakosea ujue, yani sijui kwa nini, lakini sawa, riziki ya mtu iko mgongoni mwa mtu, lakini wanakosea.
Labda hautaji kujibrand fulani hivi ili wale wengine wakache kidogo, sababu wanachukua kazi zako kama zilivyo, wana kila kitu, yani wanapita kwenye mgongo wako.
Kuna swala ambalo tunalifanya sasa hivi ambao kuna watu ambao nimejaribu kukutana nao ambao watu wa IT ya kompyuta mitandao. Kwa hiyo sio tu Insta mpaka YouTube mpaka Facebook wapo ambao watu watumia kupitia jina langu na mitandao mingine ya kijamii. Ila kikubwa nawapenda tu wote na wananisaidia kwa sababu wananisaidia kila siku nikana Hamisi kazi yangu ziende.
Kazi zako ziende.
Lakini kikubwa tupo kwenye mkakati, kama sasa hivi tushajaribu kupata watu kama wawili ambao tushawabaini. Kwa hiyo hatua za kisheria zinafanya kazi kwa sababu ni mitandao ya kijamii na sheria zake, ndivyo? Wa Instagram na YouTube ambao pia wamejaribu posti kazi yangu, ingawa mimi kazi yangu nguvu yangu mwenyewe, kwa sababu YouTube natumia Hamisi wa BSS kama nyimbo yangu inavyoanza. Sio Hamisi BSS, ni Hamisi wa BSS. Lakini watu wanatumia hivyo, lakini nawapenda sana na karibuni tutawabaini na sheria zitafanya kazi yake. Ni vizuri tu kama wanaweza basi wazifute zile kazi au wabadilishe hivyo vitu, lakini tukija kuwabaini basi sheria itafanya kazi yake.
Nitawachukulia zile hatua kuwakamata na vitu vingine.
Kwa sababu kuna mshikaji ndo alinishauri na kuna alinionyesha kuna sheria za mitandao anasema.
By the way nimekutana, yani nilikuwa nikisearch Hamisi ile ngoma yako ile. Ni ngoma hii moja nakutana nayo kwenye page almost kama 5 hivi kwenye YouTube.
Ndio, mimi ya kwangu ni Hamisi wa BSS, ndo account wa BSS.
Hamisi wa BSS. Oh yeah.
Lakini
Kwa hiyo mtu akitaka kumfollow Hamisi kwenye Instagram anasema ni Hamisi,
Hamisi underscore official 01 mwisho ya S tu
kwenye YouTube.
ni Hamisi wa BSS.
Oh yeah. Kuelekea kumaliza interview yetu hii, labda kitu gani unaambia watu ambao wanapenda na wanatamani kuona kitu kipya kutoka kwa Hamisi, wanakufuatilia kila siku, watu wana mapenzi ya dhati na Hamisi?
Cha kusema kikubwa kwamba kwanza wote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hata unaniangalia sasa hivi bado yuko hai. Lakini kikubwa ni kwamba tumtegemee Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, ingawaje duniani kamwe hauwezi kupendwa na wote na kamwe hauwezi kuchukiwa na wote. Kwa hiyo mtu ambaye anahisi labda mimi nakosea kwenye ninachokifanya sanaa ama maisha yangu ya kawaida, basi tu anisamee kwa sababu mimi binadamu sijatimia, na kama pia nakosea anifahamishe au kama anaweza kunifuata. Mimi huwaga sikatagi simu za watu kupokea. Lakini pia anois mimi labda alinikosea, mimi namsamehe, lakini kikubwa kwamba wanaotumia mitandao vibaya kupitia mimi, mimi nimewasamehe wote. Lakini pia wasifanye hivyo, wanakosea kwa sababu ile ni riziki ya mtu na jasho la mtu. Wewe una posti kwako, unafanyaje, sio vizuri, unakosea. Lakini tutakapowabaini basi tutakuwa ina jinsi tena, sheria tu itafanya kazi yake. Namba ya simu ni 06 86 89 26 65.
Oh yeah. Rudia tena tuone.
06 86 89 26 65.
Oh yeah. Hiyo ni namba ya Hamisi, ameitaja kwa mtu ambaye anahisi ana uwezo wa kumsimamia Hamisi, kusimamia kazi zake ama kusaidia kwa kitu chochote, ili mradi tu kazi za Hamisi ziende mbele, tutoe kitu kizuri, kwa sababu sisi ndio vijana wa Kitanzania wenyewe, tunatakiwa kusaidiana ili kupush kazi zetu ziwe kubwa zaidi. By the way, tutaweka email yake hapa kama unahitaji kumtafuta kwa email na mambo mengine yaendelee. Oh yeah, neno la mwisho kwa mashabiki zako?
Nawapenda sana.
Nilikuwa na Hamisi anasema anawapenda sana mashabiki zake. Na of course Hamisi ameachia kazi yake na amesema iko kwenye YouTube channel yake inafahamika kwa jina la Hamisi hivyo hivyo. So unaweza ukapita kule ukaitazama nyimbo mpya kabisa ya Hamisi. Niko na superstar mwenyewe, maybe kukaa naye jirani kidogo, mwenyewe naweza nikapata star kidogo. Naitwa John Monga, by the way, hii ni Mwendokasi TV.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.